Hata aliyeondoka naye alikuja hivyo hivyo, alianza hivyo hivyo. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Yule chaza hawa tumuache tu, tuendelee kumpa muda. Mechi zijazo atakuwa anatupia, anaanza kuondoka sasa na mipira ya TFF.
Imekuwa mapema sana kwa Chama kuondoka Simba na kwenda kung'ara zaidi kule Young Africans.
Ya.
Nini ambacho unakimisi kwa Clatous Chota Chama?
Hajang'ara. Mambo anayoyafanya kule alishayafanya sana Simba. Tunaona wa kawaida tu anafanya vile vile alichokuwa anakifanya Simba, ndicho alichokuwa amekwenda kuwapa wale kule, kwa sababu walikuwa hawajui kujiongeza. Kwa hiyo tuiache Simba, niwaambie tu wana Simba waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini.
Kwa leo mlivyocheza.
Hizi bao nne asijalizika nazo kwa sababu zilikuwa zinatafuta kama saba hivi, lakini sawa, hakuna shida. Tuangalie tutamtibu mgonjwa kutokana na maradhi aliyonayo.
Striker ambalo lilikuwa linaimbwa kuwa alifungi, striker la wa hatimaye leo limefunga.
Na nani?
Steven Desse Mukwala.
Yule Mukwala mimi naogopa asifunge.
Kwani
Leo kafunga tu karuka sarakasi mbili. Yule akifunga anaruka masarakasi mengi. Umeona? Maana yule jamaa akifunga goli anaruka sarakasi 600. Sasa leo kafunga karuka sarakasi mbili. Mimi naogopa sio anafunga. Akifunga yule anaruka masarakasi mengi, watu watakimbia uwanjani. Watu wanaweza wakakimbia uwanjani. Kuna watu wamevaa majezi ya madela wamo, wanaweza wakakimbia wakimwona Mukwala anafunga.
Kina nani hao?
Watu waliovaa majezi ya vitenge vya Kigoma. Ndio. Wamo humu.
Bana Depay Fernandes Mavambo
Hakuna tena kiungo Tanzania. Yule ndio Fernandes Mavambo. Hakuna kiungo kama yule. Ananyumbulika, anacheza, anapiga pasi rula, anacheza mpira wa kisasa. Yule ndio Fernandes Mavambo. The Ballers. Hatari sana. Kiungo bora, injinia wa mpira. Mimi namuita injinia wa mpira sasa.
Kijana Edwin Balua, unazungumziaje performance yake?
Ni mtoto wetu wa nyumbani, Edwin Balua, mtoto wa nyumbani. Bado kidogo kautulivu, ila akipata kautulivu kale kenyewe, Edwin Balua ndio John Bocco wa msimu ujao na kuendelea.
Mechi ya pili, goli la pili, Valentino Mashaka, what a striker.
Umekosea, mwite Valentino Mashaka Mashaka.
Oh.
Yule Valentino Mashaka Mashaka, majina ya kina Valentine haya hatari sana ulimwenguni.
Yana upendo na mnyama wa wapinzani.
Yanapatikanika jimbo moja linaitwa St. Francisca. Haya majina ya kina Valentino Mashaka Mashaka hatari, yanapatikanika huko St.
Yanapatikana wapi?
Francisca. Nikisema St. Francisca nadhani wewe unajua Vatican huko wanakotokea mapapa huko, ndio yanapatikanika majina ya kina Valentine Mashaka Mashaka.
Ni mwanzo mzuri kwenye hizi marathon za ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah.
Wapi ambapo Simba unaitazama dira yake ikiwa mwanzo umeanza kama hivi, bao 3 mechi ya kwanza, hapa bao 4, idadi ya bao 7, lakini alama 6 ziko kibindoni tayari. Simba yupo kileleni.
Ni asubuhi sana sasa hivi, jogoo anawika. Tusubiri mwezi wa pili tarehe 14 siku ya Valentine Mashaka Mashaka, ndio tutajua. Tutaomba wana Simba ifikapo tarehe 14 mwezi wa pili, wana Simba wote nunueni makoti, manake kule kileleni kutakuwa kuna baridi hatari, kutakuwa na baridi kubwa mno.
bana.
Kwa hiyo tukutane mwezi wa pili
Mwezi wa pili mwakani, mwezi wa pili
mwakani, mwezi wa pili, wana Simba wote mwanze kuvaa makoti, kule kileleni kutakuwa kuna baridi mno.
bana. Mwakitalima hatujamaliza bana, unakwenda wapi bana?
Nimesemaje? Tukutane mwezi wa pili mwakani, wana Simba wote mwe mnakuja na makoti, kileleni kutakuwa na baridi mno.
Bana Mwakitalima na kurudisha jana, msemaji wa Fountain Gate ulimsikia. Kipigo hiki ni taarifa kwake na wenzake au?
Mtu mwenyewe anaitwa Isambuzi, wapi na wapi.
Bana.
Sasa msemaji nani?
Tuambie.
Sema mshereheshaji wa Fountain Gate.
Fountain Gate.
Msemaji ni mmoja tu Tanzania hii, ndio
Bana, wawakilishi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Azam pamoja na Young Africans. Kasalia Young Africans. Azam ndio hivyo, imekuwa kama kichwa cha mwenda wazimu. Nini ambacho
sio Azamu. Azam rest in peace, ameshaumaliza mwendo. Amefia Rwanda, mazishi Chamazi.
kwamba ameshindwa kuliwakilisha vyema taifa kwenye michuano ya
Nasema Azam kafia Rwanda, mazishi Chamazi, wanasafirisha leo msiba.
Asante, nashukuru Mungu nimepokea.
bana, tukushukuru sana.
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa kufurahisha. Kimsingi tumetoka na point 3 na magoli 4. Sisi kama Simba ndio mahitaji yetu makubwa.
Tunataka kuona macho yetu yanashuhudia pindi endapo tunapokuja kucheza dakika 90, basi tuepuke na nini na point 3. Kwa hiyo kupata point 3 katika uwanja wa nyumbani ni jambo jema, na kinachofurahisha zaidi ni mechi ya pili ambayo tumekuja kupata point 3, maana yake point 6 na magoli 7. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza vijana wetu, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, lakini kipekee niwapongeze mashabiki wa Simba namna ambavyo wanaonyesha mapenzi makubwa kwa timu yao. Muda mwingine nasema hawa hawana mapenzi bado wana mahaba. Uwanja wa KMC full house kusupport timu yao, tunakuja kuwapa nguvu vijana. Alhamdulillah rabbil alamin, ni jambo jema la kupata point 3 dhidi ya Singida Fountain Gate.
Unazungumziaje performance ya Jean Charles Ahoua kwenye mchezo wa leo?
Kimsingi wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri. Ushirikiano wote wachezaji wa Simba ndio umetupa point 3. Kujituma kwa wote wachezaji wa Simba ndio ambapo tumepata mafanikio katika siku ya leo. Kwa hiyo lazima niseme wachezaji wote wamecheza vizuri na ndio maana tumekwenda kupata nini? Kupata matokeo.
Sawa, leo striker Mukwala tumeona leo akiingiza goli la pili lile. Sasa nataka kujua, je, goli la leo litamsaidia Mukwala kuweza kujiamini zaidi katika michezo ijayo?
Mimi nafikiri kwamba ni goli ambalo linaweza kumrudisha kwenye mstari kwa sababu maneno yamekuwa mengi, propaganda zimekuwa nyingi sana dhidi ambavyo Mukwala. Lakini kama Simba tunaamini uwezo wa Mukwala na ndio maana kwa wapi? Kwenye kikosi cha Simba. Kikubwa wana Simba, kazi yetu ni kuendelea kumpa support. Naamini tukiendelea kumpa support, tukiendelea kumuunga mkono, naamini kwamba kuna mambo makubwa yafanyaje atakuja kuyafanya. Lakini waandishi wa habari, kuna mambo mengine lazima mtusaidie. Hii ni mechi ya pili. Mmekuwa mafundi sana kwa jaji wachezaji wa Simba mmoja mmoja. Mukwala unazungumzia mechi ya kwanza hajafunga goli lakini amefanyaje? Ameassist. Mechi ya pili Mukwala amekuja amefanyaje? Amefunga goli. Maana yake kwenye mechi zote mbili Mukwala amehusika kwenye magoli mangapi? Mawili. Lakini waandishi mmekuwa kila siku Mukwala, Mukwala. Why Mukwala? Kwa nini? Shida nini waandishi? Mbona mnataka kututoa kwenye reli? Kikubwa niwaambie wana Simba tuendelee kumpa support. Inshallah kwanza Mwenyezi Mungu mimi na imani kwamba atafanya vizuri.
Mpaka sasa Simba hamjaruhusu goli, nini siri ya mafanikio?
Tuna beki wazuri, tuna beki bora. Ule ukuta ambao alikuwa anasema msemaji ndio huu ambao mwaka huu unafanyaje? Unaonekana. Inshallah tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu. Mimi na imani vijana watajipanga vizuri. Kikubwa tunahitaji kuona namna ambavyo nyavu za Simba zifanyaje? Haziguswi na mtu mwingine yoyote. Tuna goalkeeper mzuri, tuna vijana wazuri, defense nzuri, inafanya kitu kwa wakati wote, na ndio maana ina imani kwamba mpaka hivi sasa tunaweza kuruhusu goli.
Kamara ni zaidi ya Diarra?
No comment.
Sawa, leo Mashaka kafunga goli la pili, unamzungumziaje?
Ni mchezaji mzuri. Unapozungumzia Valentine Mashaka ni mchezaji wa kisasa, ni mchezaji ambaye tulikomtoa amefunga zaidi ya goli 8 au 9. Leo ukimwona mchezaji anakwenda timu kama Geita anafunga zaidi ya goli 8 9, maana yake lazima ujue ana nini, ana kitu. Na ndio maana uwepo katika Simba leo anakwenda kutufungia goli ngapi? Goli la pili. Mimi na imani inshallah ataendelea kufunga katika Simba.
Asante sana.
Kisugu, ukiangalia kimataifa, mtani wako siku ya jana aliweza kushinda ushindi mnono wa mabao 6. Ukiangalia mtani wako katika michuano ya kimataifa CAF Champions League, unaonaje kiwango cha Young Africans, lakini na kile ambacho amekionyesha mchezaji ambaye ametoka katika timu yenu Clatous Chota Chama?
Kwanza kikubwa alicheza na nani?
Amecheza na timu kutoka Burundi Vital'O.
Sasa ndio jambo ambalo mimi sitaki kulizungumzia. Ukiniambia Vital'O wa Burundi imekuwaje mechi zote mbili amecheza Tanzania? Kwa hiyo siwezi kuzungumzia timu ambayo hata kwao haina. Kikubwa lazima tuzungumzie Simba Sports imempiga mtu goli ngapi? Goli 4. Brother, Champion League, klabu bingwa barani Afrika, usamani wake ndio mashindano makubwa katika upande wa nini? Wa vilabu katika bara la Afrika. Haiwezekani timu inayojitambua uwanja wa nyumbani ndio huo huo, uwanja wa ugenini ndio huo huo. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia hizo timu, mtanisamehe sana.
Kuna lolote la kuambia Azam ambao umetolewa katika michuano?
Niwape pole sana na niwaambie.